Mtazamaji wa Kurasa Darasa, leo niko katika kata ya Kwachaga katika kijiji cha Kwachaga katika wilaya ya Handeni, na mahali hapa ni mahali ambapo kuna historia ya Kibanga kumpiga mkoloni. Niko mahali hapa siku hii ya leo ili basi kukuletea historia hiyo ambayo inapatikana katika kitabu. Haya yote unayapata ndani ya Kurasa Darasa. Jina langu ni Maureen Minanago. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Kibanga alikuwa ni mkazi wa kijiji hiki na kata hii ya Kwachaga, lakini vile vile alikuwa ni kijana ambaye ni wa kujishughulisha na shughuli za kilimo. Pamoja na shughuli za kilimo pia alikuwa anaambatana sana na wazee katika shughuli za kujenga taifa, shughuli za kilimo. Lakini vile vile ilitokea tu siku moja alikuja mkoloni huyo mzungu ambaye alikuwa ndio anatoka kwenye halmashauri yetu hapo kwa ajili ya masuala ya kuhamasisha mhogo. Labda kilichotokea kwa kuhadisiwa na wazee wetu ni kwamba yule mzungu alikuwa kila akija alikuwa na silaha yake. Silaha yake ile alikuwa kila akija huwa anatisha wazee kwa kupiga juu ya miti kwa ajili ya kujijengea defense ya kuogopewa. Kwa hiyo baada ya hapo alipoelekea kwenye shamba la mhogo kule, aliliwaka jua kali sana mwaka ule, pamoja na kuhamasisha mhogo, basi alikuta mhogo ule ulipandwa lakini ukawa umenyauka. Lakini alikuwa analazimisha mhogo ule upaliliwe vile vile. Kwa bahati nzuri au mbaya, basi kwa kutokana yeye alikuwa na ile kufosi kuogopewa, alijaribu kumpiga mzee wetu mmoja ambaye alikuwa ndio baba yake huyu kijana ambaye anaitwa Kibanga. Basi kilichotokea hapo ni kwamba yule kijana alikasirika sana. Kwa nini mzee apigwe? Na alikwamba mhogo umenyauka kwa ajili ya mvua, ya jua. Basi yule kijana alijisikia tu kupata ujasiri na kuamua kumkamata yule mzungu na kumpiga chini, yani alianguka naye chini. Miaka ya zamani walikuwa wanatumia mieleka. Kwa alipompiga chini yule mzungu akamnyang'anya ile silaha, akakimbia akatokomea nayo polini. Basi kwa bahati nzuri yule mzungu alipoamka pale, kilichotokea yeye ni kukimbia kurudi kwenye halmashauri yetu wilayani hapo kwenda kuripoti. Basi kilichotokea wale wazee wakajikusanya, basi wakamtafuta yule kijana msituni, wakamkuta, wakamwambia kesho peleka silaha ya watu. Yule kijana kwa kweli aliogopa. Aliwakabidhi wazee ile silaha. Kwa bahati nzuri ujumbe uliotumwa kutoka halmashauri, basi wakaja ndio wakakabidhiwa ile silaha. Basi hivyo ndivyo tunavyofahamu kwa ufupi historia ya huyu kijana ambaye jina lake alikuwa anaitwa Kibanga.
Baada ya hapo unadhani ni nini kilitokea? Huyo mzungu aliendelea kuwepo maeneo yale au ilikuwaje?
Kwa historia ya wazee, mzungu yule tulipopata taarifa ilibidi aondoke. Hatuelewi sasa halmashauri ilimhamisha au aliondoka kwenda kwao, lakini kilichotokea ni kwamba mzungu yule aliondoka baada ya tendo lile.
Unafahamu amezaliwa lini na amefariki lini?
Kwa kufahamu zaidi mwaka aliozaliwa kwa kweli kidogo ni miaka ya nyuma sana. Kwa bahati nzuri hatukupata kidogo wazee kutuambia kwamba alizaliwa lini, kwa sababu unavyojua wazee tena hawakuwa na kumbukumbu za miaka ya kuzaliwa kwa mtu yule au kufariki kwake.
Niko na wazee wa kijiji hapa. Niko na Frank Kanyemka Mberwa, yeye ni mzee wa kijiji, Ramadhani Ali Mkumbukwa, Yahaya Muhammad Mjaila, lakini pia niko na Jabir Muhammad Mjaila. Hawa ni wazee wa kijiji na watatupitisha kwa undani katika histori ya Kibanga ampiga mkoloni. Karibuni sana katika Kurasa Darasa. Sasa ningependa kwanza kufahamu Kibanga ni nani katika eneo hii, alikuwa nani kwa wakati ule na ilikuwaje kuwaje basi akampiga mkoloni?
Asante sana. Kibanga huyu alikuwa ni katika jopo la wazee wa enzi hizo. Yeye alikuwa ni mjumbe ambaye alikuwa anapokea wageni wote wanapokuja huku, wanapokuja katika kijiji cha Kwachaga. Alikuwa ni katika wazee waliokuwa kwenye jopo lao, yule jumbe ambaye ndiye alikuwa msimamizi mkuu wa masuala yote ya kiutawala katika kijiji cha Kwachaga. Sasa huyu Kibanga huyu nani enzi hizo, kwa nini mkoloni alipigwa? Ilikuwa mwaka 1933, kulikuwa na njaa ambayo ilichukua muda wa miaka 3 mpaka 35. Baada ya hapo serikali ya enzi hiyo ya ukoloni iliona kwamba jinsi gani sasa watatokana na hili janga la njaa.
Ndiyo wakaamua kwamba wakatoa amri kwamba sasa kila kijiji katika wilaya ya Handeni basi walime mihogo. Lakini ikatolewa sasa amri kule kwamba kila kijiji kilime na kila mwananchi akatiwe hatua 10 kwa 10, lakini shamba hilo liwe ni shamba la pamoja. Kwa hiyo likachaguliwa shamba la pamoja. Enzi hizo Jumbe alikuwa anaitwa Omari Mgaya. Wakatafuta sehemu ambayo ilikuwa inaitwa shamba la kijiji kwa enzi hizo. Kwa hiyo walipokuwa wakapokea lile swala la kulima mihogo, walilima mihogo. Alafu sasa huyo bwana shamba mkubwa ambaye alikuwa yuko wilaya Handeni alikuwa anaitwa Pina. Pina huyo alikwenda sasa kutembelea mashamba kuona kwamba agizo lililoagizwa na serikali je limetekelezwa. Sasa huyu Pina ni mzungu wakati huo na kabila yake ni Mholanzi kwa mujibu wa taarifa ambazo alinipa Jumbe Omari. Kwa hiyo alipotembelea alifika kijiji cha Kwachaga. Alipofika basi wananchi wote wakakusanywa kwenye shamba la walipolima hiyo mihogo. Mihogo ilipandwa kwa kuitikia huo wito, lakini wakati huo mihogo haikuweza kuchipua kutokana na ukame uliokuwepo wakati huo. Sasa huyu bwana Pina alipokuwa amekwenda kukagua akakuta mihogo ile haikuchipua. Ndio hapo akaanza kufoka. Na huyo Pina ni mzungu, ndio bwana shamba alikuwa anapitia sasa kuangalia nani, kuangalia mashamba. Akawauliza kwa nini mashamba, kwa nini mihogo haikuchipua? Wakasema bwana ni jua. Akasema hapana, huu ni uzembe, kwa sababu nani yule alikuwa ni mkali na akitaka kupiga mara kwa mara nani. Sasa alikuwa anawafokea pale. Aliinuka anataka kupiga nani, kumpiga Jumbe. Kwa nini mihogo haikuchipua? Alipokuwa anaamka anataka kumpiga Jumbe, ndio huyu sasa anaitwa nani, Ali Mwesusa, ambaye ndio Kibanga. Ali Mwesusa Kibanga. Kuona kwamba Jumbe anataka kupigwa na yeye ndio katika ile hali, yeye ndiye akaenda akamvamia yule mzungu, na alichokifanya ni kumnyang'anya bunduki, ambayo bunduki hiyo alichukua katika kurupushani zile sasa za kunyang'anya bunduki. Ndio mzungu akazidiwa nguvu, ile bunduki kanyang'anywa, na huyo Ali Mwesusa Kibanga akakimbia nayo porini, akaingia nayo kuna pori inaitwa pori la Kidoli. Alipoingia huko ndio sasa mzungu akawa na haha, akataka bunduki yake. Sasa ndio baadhi ya pale baadhi ya watu wakaenda kumtafuta huyo Kibanga. Jumbe Omari wakati huo ndio akasema jamani, atafutwe Kibanga ili bunduki irudi. Ndio wakatoka pale sasa kwenye eneo la tukio kumfuata nani Mwesusa Kibanga sasa huko porini. Wakamtafuta kwa jinsi walivyomtafuta, ndio akapeleka kambi kwamba kinachotakiwa hapa ni tupate hiyo bunduki ili arudishiwe mwenyewe. Ndio bunduki ikarudishwa kwa Jumbe ambaye ni Jumbe anaitwa Omari Mgaya. Ndio bunduki iliporudishwa ndio akapewa yule huyo mzungu, na hapo ndio akatoka hapo nani.
Kwa matokeo hayo ni nini ambacho kimeweza kusaidia kwa sasa hivi kwamba yeye kumpiga mkoloni kumeweza kuwawezesha wananchi wa eneo hili kuwa huru, ama bado kuna shida ambayo inaweza ikaendelea kutokea?
Baada ya hapo wananchi kukawa ni huru na shughuli za maendeleo zikaenda kama kawaida, hazikusimama. Na mpaka sasa hivi tumeiga, kwa sababu yeye alikuwa mkali sana, ndio maana apigwe, lakini alikuwa na nia nzuri tu ya kuhimiza maendeleo. Lakini sasa ule ukali wake ndio ulimfanya mpaka apate tatizo hilo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na sisi tumeiga, kilimo cha mihogo kinaendelea mpaka sasa hivi.
Sawa. Sasa mzee, hapo unaweza ukatueleza ni ujasiri kiasi gani Kibanga alikuwa nao, na pengine huo ujasiri asingeufanya ni nini kingetokea? Wananchi wangeweza kuingilia kati kwamba kuna wengine wakali walikuwepo, ama labda mambo yangeendelea kusuasua?
Kibanga kampiga kweli yule mkoloni, lakini hakumpiga kwamba tuache kupanda ile mihogo. Kampiga kwa sababu ile mihogo baada ya kupandwa ukame ukazidi. Ukame umezidi, ule mihogo imenyauka ile haichipui. Hasa kuja alipoona tu kwamba hii mihogo sasa mbona hivi tena haikuchipua, Ndiye akaleta ule ukali sasa. Ukali ule wa kufokafoka kutaka kumpiga yule jumbe, ndio maana yule bwana akampiga. Lakini kwa kweli ile mihogo, kuelimisha kwamba watu wapande mihogo ni jambo la maana, kwa sababu ukame ulizidi, njaa ilikuwa inazidi sana, na mpaka hivi sasa tunashukuru watu wanaendelea na kupanda ile mihogo, tunashukuru, inatusaidia sana.
Kwa maana hiyo ujasiri wake umeweza kuleta matunda.
Umeleta matunda bwana.
Sawa. Kuna swala lingine la vijana wa sasa hivi. Unawaelezaje vijana wa sasa hivi ambao wanauoga? Kwa sababu wanasema uoga wako ndio umaskini wako. Sasa nini ushauri wako kwa vijana ambao hawana ujasiri katika kufanya mambo yao? Wakimwangalia Kibanga, yeye alikuwa jasiri na ameweza kusaidia watu wengi kwa ujasiri wake huo.
Kwa kweli vijana wa hapa Kwachaga tunashirikisha kuwaeleza kwamba msio wavivu kujua shughuli zenu ambazo hazina maendeleo. Tunawaeleza kwamba zamani ilikuwa hivi hivi hivi, sasa tunawaonya watoto wetu msije mkajua shughuli zenu ambazo hazina manufaa katika kijiji. Kwa hiyo wao wanashiriki shughuli za hapa kijijini kama kawaida. Wana shughuli za maendeleo ya kilimo, shughuli za maendeleo ya kijiji, kwa mfano kujenga shule au kuna mpango wa kujenga zahanati. Wanasaidia vijana, sio wavivu. Wanasikia amri za sisi wazee tukiwapa amri zetu, wanazishika.
Kuna swala zima la kusoma vitabu. Mlisoma vitabu vingi vya kihistoria mashuleni, lakini pia hata wakati wa mapumziko mkiwa nyumbani na kadhalika. Mnasoma vitabu, na ni vitabu vya aina gani mnasoma?
Kwa kweli mimi zamani nilikuwa msomaji wa vitabu sana vya historia na kila kitu. Sasa hivi nashindwa kutokana na vision ya macho kidogo imekuwa tatizo, lakini mimi napenda sana kusoma vitabu. Ila kwa kweli ni kwamba tukichukua kwa ujumla percentage ya wengi wa Tanzania si wasomaji wengi, si wasomaji wa vitabu. Hilo ndio swala, ndio tatizo tuliokuwa nalo. Watanzania wengi si watu wanaotaka kusoma vitabu. Tuna uvivu kidogo katika hili.
Mimi nasoma soma vitabu, nilikuwa nasoma soma vitabu, lakini siku hizi macho yananisumbua. Lakini kwa msomaji hasa nilikuwa nasoma mambo ya Biblia, maana mimi ni Mkristo.
Unasoma soma au unasoma?
Nilikuwa nasoma soma Biblia, ila sasa macho yamenikomesha, sasa sifanyi kazi ya kusoma.
Sawa, vipi kuhusu wewe?
Kwa hilo kwa sasa hivi, ili kuwashirikisha vijana kusomasoma vitabu, tuna mpango sasa hivi kwa upande wa wanafunzi kuweka maktaba ili watoto wawe na uzoefu wa kujifunza kusomasoma vitabu. Ndiyo.
Swala zuri sana.
Vitabu bwana nilikuwa ninasoma soma, lakini hivi sasa sioni kabisa, macho yangu ya kweli yamekufa haya.
Mbona kama unapepesa kabisa wewe?
Hayaoni.
Sawa. Sasa vitabu vya historia vilikuwa vina mafunzo mengi, kama Kibanga Mpiga Mkoloni ni historia moja ambayo inaishi. Ningependa kufahamu eneo hilo naona kama linajaa nyasi, linatolewa, linajaa nyasi. Vipi ushauri wako kwa serikali kama sehemu nyingine ambazo zinakuwa zina historia ama kumbukumbu fulani? Eneo hili unashauri labda liwekewe nini ili basi kutunza hiyo kumbukumbu?
Kwa kweli kujenga mnara au chochote kile ambacho kitakuwa ni kumbukumbu kwa ajili ya Kibanga ingekuwa ni jambo muhimu sana.
Mtazamaji wa Kurasa Darasa, wanasema wazee wana mengi, na mimi leo nimepata mafunzo ya kihistoria kupitia wazee hawa wa kijiji. Wao walikuwa wanaeleza juu ya stori fupi ambayo ilikuwa ndani ya kitabu cha Simulizi za Tanganyika, ilikuwa inaitwa Kibanga Ampiga Mkoloni. Tumefahamu Kibanga alikuwa nani na tumeona kwamba alikuwa na ujasiri na ujasiri wake umeweza kusaidia watu wengi mpaka sasa hivi. Wewe unafanya nini? Kuwa jasiri basi uweze kusaidia watu wanaokuzunguka pia. Basi tutakwenda kuangalia maeneo mengine ambayo pia yatatufunza, lakini pia tutaenda kuongea na mjukuu wa Kibanga naye aweze kutueleza machache juu ya historia fupi ya Kibanga.
Mtazamaji wa Kurasa Darasa, tuko katika eneo ambapo ni kaburi, tuko makaburini. Hapa kuna kaburi la marehemu Kibanga, alipumzishwa hapa baada ya kufariki dunia miaka mingi iliyopita. Na pamoja na yote tuliyoyasikia, nimekutana na Mhandeni hapa. Huyu ni mwana wa Handeni, anaitwa Mwinjuma Amiri Mhandeni. Yeye ni mshabiki mkubwa wa Kibanga. Ni mshabiki kwa maana ya kwamba anapenda sana kile kilichofanywa na Kibanga. Labda nimuulize mwenyewe, mzee Mhandeni, Kibanga amekufurahisha nini mpaka ukawa shabiki yake?
Asante sana.
Ndio.
Kibanga alinifurahisha kwa sababu alikuwa shujaa, hakupenda kuonelewa na kuonewa watu wengine, ndio maana akaamua kufanya kitendo kile cha kumpiga mkoloni.
Kitendo gani? Ni kitendo kizuri kwako wewe?
Kwangu mimi kilikuwa kitu, kwa sababu ilikuwa ni uonevu, yule alikuwa anawaonelea wananchi, kwa hiyo ilibidi apate mafunzo.
Sawa, sasa naamini umeandaa chochote kwa sababu wewe ni shabiki, naomba uwanja huu ni wako.
Sawa sawa. Sawa, mimi nimeandaa wimbo wa kumwenzi mzee Kibanga kama ifuatavyo. Huu wimbo tulikuwa tunaomba wakati tuko shuleni. Kibanga kampiga mkoloni, Kibanga kampiga mkoloni, tumsifu tumsifu, Kibanga ni shujaa mkuu. Kibanga kampiga mkoloni, Kibanga kampiga mkoloni, tumsifu tumsifu, Kibanga ni shujaa mkuu.
Safi sana. Naamini amekusikia popote pale alipo.
Asante sana, asante.
Sawa, basi mtazamaji, tutakwenda kuangalia eneo ambalo huyo mkoloni alipigwa, lile eneo husika kabisa, na baada ya hapo basi tutamalizia kipindi chetu.
Eneo hili kuelekea huku ndio eneo ambalo wazee walikuwa wanalimaga mhogo.
Mti ule kule ndio shamba la
Hapa ndipo alipopigiwa.
hapa koloni.
Kwa sisi Wazigua hapa mara nyingi walikuwa wanamuita mzungu Chamwazi.
Wanaimba wako
Yule mzungu Chamwazi kwa sababu yeye alikuwa anapendelea kuvaa kaptula kafupi.
kwa sababu hapa
Afu kwa wazi yani.
Sasa ndio tunasema mzungu Chamwazi.
Tunajua mzungu hataki.
Tena wakati anakujaga huku kwa kukagua shamba alikuwa ameshika bunduki yake.
Bunduki.
Kufika pale njiani kulikuwa na mnazi, akaanza kupiga ule mnazi kupandisha hasira. Sasa akija huku kila anavyoambiwa yeye kwake halimkolei.
Na wananchi wanapoona vile wanapata oga, yani anawatisha kwamba sasa kama mnazi kapiga vile, mimi
Mimi itakuwaje?
Mimi itakuwaje?
itakuwaje? Kwa maana hiyo akiongea lake mtu anatekeleza kwa haraka, kwa sababu ile dhahama isije mkamkuta.
kwa hiyo wote walikuwa wananywea sasa leo kazi.
Ndio maana Kibanga alipoona vile akasema kitu cha kwanza sasa pale mimi ni mbambe nimpokonye silaha.
Hapa niko na mjukuu wa Hamza Gumbo Kibanga ambaye anatokana na ile story ya Kibanga ampiga mkoloni. Ni story ambayo imekuwa ikisikika miongoni mwa wengi. Jina lake ni Masaidi Ali Hussein. Ningependa kufahamu kwanza kwa ufupi, Kibanga ni nani yako hasa? Wewe ni mjukuu wake, lakini nitaka nijue ni mjukuu kwa mbali ama kwa ukaribu kabisa?
Ndiye aliyomzaa mamangu mzazi alionizaa mimi.
Na Kibanga miaka hiyo, kipindi cha ukoloni, ilikuwaje kwaje mpaka akaja akampiga mkoloni?
Yule bwana ilikuwa enzi hiyo ya 33 naona ilikuwa kuna ukame wa jua kali. Sasa akaja mzungu mmoja anaitwa Pina. Alipokuja Pina yule akaja akasema, jamani, njaa inatolewa na nini? Na mihogo. Ndio akawapelekea mbegu ya mihogo. Baada ya kuwapelekea mbegu ya mihogo ile, akaambia mpande. Sasa unajua wananchi, ilikuwa mhogo sisi huku kwetu ilikuwa hatujui. Sasa ndo wakapewa kila mtu kipande chake, kila mtu kipande chake, wakapanda ile mihogo. Ile mihogo Manake naeleza alivyonielezea mwenyewe babu. Ile mihogo ikawa haikupaliliwa. Haikupaliliwa. Sasa alivyotoka Pina kule akija kule anamkuta babu. Kamwambia Mzee Hamza, kwa nini wewe hawa wananchi hukuwaambia kwamba wapalilie hii mihogo na hali chakula ni hiki ni chakula. Kikiwa na nini hii mtakula. Kamwambia bwana, wananchi hawataki. Hawataki, wanasema sisi hatuwezi kupanda mihogo bwana, sisi hatukuizoea, kwanza sio chakula, chakula cha nguruwe hicho. Sasa pale alivyosema vile ndio yule Mpina akampiga babu. Alipompiga babu akamwambia mimi namaliza. Ndiye akaanza kumpiga mkoloni. Alipompiga yule babu mkoloni akamnyang'anya na bunduki. Alipomnyang'anya na ile bunduki, babu akakimbia nayo akaingia nayo. Kuna pori moja linaitwa Kinyasua. Akaingia nayo ile bunduki Kinyasua. Wakati ule wa kukimbia, babu naona kakimbia na kiatu cha mkono wa kulia, sijui vile ni cha kushoto. Kile kimoja kakiacha pale. Babu akakimbia na ile bunduki na
Na kiatu kimoja.
kiatu kimoja kavaa na kimbia. Akaingia Kinyasua. Alipoingia Kinyasua, sasa watu tena pale wameelemewa. Na yule mzungu hakukosana na babu, ilikuwa kama kidogo ni marafiki, lakini tena pale pakukosa kupalilia ule muhogo ndio pale walipokosana. Ndio sasa aliporudi tena ndio akananihi akamwambia, akaambia mimi nataka tu jamani, akakusanya watu, nataka ile bunduki yangu. Mimi na Mzee Hamza hatukukosana, ila tu tumekosana huko kwa kuto rudishe bunduki yangu.
Arudishe bunduki.
Kwa sababu babu alirudisha, lakini alirudisha, alimpelekea mdogo wake huyo Omari.
Alirudisha.
Yule kijana alikuwa anaongea pale babu yake, manake huyo Omari na Mzee Hamza wamekuwa kama ndugu. Alipomrudishia tena wenyewe ikawa wakaendelea urafiki wao kama kawaida.
Sasa baada ya huyo mkoloni kupigwa, nini kilitokea? Alirudi tena au aliondoka kabisa katika hilo eneo?
Yule mkoloni hakuondoka, aliendelea kuwepo.
Aliendelea kuwepo na aliendelea kusimamia.
Ilikuwa kambi yake ilikuwa pale juu pale.
Na akaendelea kusimamia kilimo. Na urafiki wao ulirudi ama hawakupatana tena?
Ulirudi alivyoniambia babu, akasema urafiki wetu ukawa ule ule, imekuwa kama ni shetani tu.
Sawa sawa. Sasa ningependa kufahamu ujasiri huo aliutoa wapi? Ni mtu aina gani babu yako? Ni mtu ambaye ni mkali hivyo hivyo na hasira au anakuwa na ujasiri panapokuwa na vitu kama hivyo?
Babu hakuwa na ujasiri kama huo, ila tu pale alipomwambia yale maneno yake kusema wananchi hawataki kule kupalilia ile maana, ndio sasa pale yule mzungu akachukia, akampiga babu. Alipompiga babu naye akamwambia na mimi nitakumalizia. Bwana.
Sawa sawa. Kwa hiyo katika maisha yake ya kawaida alikuwa ni mtu aina gani?
Aka ni mtu tu hivi hivi, mtaratibu, agombani na mtu.
Mpole, mtaratibu? Wewe ni mjukuu wake wangapi?
Mimi bwana ni tuseme hivi sasa nimebakia niko peke yangu, wenzangu wote wamekwenda mbele ya haki.
Poleni sana. Na babu, ningependa kufahamu pia huyo Kibanga alifariki muda gani? Ama mara ya mwisho kumsikia sikia akiwa hai ilikuwa ni kipindi gani?
Kaule sijui ilikuwa 60, maana pale tena ndio sielewi. Na mimi wakati ule babu anakufa nilikuwa huku Dar. Nilikuwa na mimi na nyumba yangu.
Sawa, kitabu hiki kinaonekana kuwa na simulizi nzuri, mafunzo ya kihistoria ambayo naamini vijana wengi kwa sasa wakipata kufahamu wanaweza wakajifunza.
Ndio.
Na kitabu hakipatikani sana kiivo kama zamani, lakini kwa kutumia simulizi hii naamini watakuwa wamejifunza.
Ndio.
Nini ushauri wako kwa vijana kupitia babu?
Vijana hapa tunawaona kama kawaida tu. Wenyewe wanafanya kazi zao, wakitumwa hapa na serikali wanafanya. Kuna mjenge sekondari wanajenga, shule wanajenga kama kawaida tu.
Kuna kitu chochote kimefanyika labda kutunza kumbukumbu katika eneo ambalo Kibanga alimpiga mkoloni? Kuna kitu chochote kimefanyika katika hilo eneo? Hapana.
Hakuna.
Unadhani nini kifanyike ili kutunza hiyo kumbukumbu? Unashauri nini?
Mimi nashauri na kifanyike. Au nakosea?
Kitu kama nini kifanyike? Kitu kama nini kifanyike?
Tuseme kama huku kujenga huo mnara au kujengea kaburi.
Sawa, mtazamaji wa Kurasa Darasa, tumepata ushauri hapa kwamba wanashauri wanafamilia, lakini pia na watu wa eneo hili ambao nimezungumza nao watu kadhaa, wanasema eneo hilo liko wazi, lakini pangewekwa mnara ama kitu chochote cha kumbukumbu ingependeza zaidi. Naamini hata Wizara ya Utalii inaweza ikaingilia kati swala hilo. Kukiwa na mnara katika eneo hilo, kwa sababu ni eneo la kihistoria, basi naamini hata watalii wanaweza wakawa wanafunga safari kuja Handeni kwa Chaga ili tu kwenda kuona na kuingiza pesa za kigeni. Mama, nikushukuru kwa muda wako.
Na
Kurasa Darasa haina la ziada, linaishia hapa darasa la leo, lakini kikubwa ni ujasiri. Tunajifunza ujasiri kupitia Kibanga, na Kibanga basi alikuwa jasiri kwa sababu hakuwa anapenda uonevu, lakini sio hivyo tu, ujasiri wake umeweza kusaidia watu wengi pia, kwa sababu mzungu naona alikimbia, alafu mambo mengine yakaendelea. Jina langu ni Maureen Minanago.